Tulikubaliana na nyinyi mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua katika hiyo awamu ingine tulikuja tukaanzisha barabara kutoka Rumuruti kuja Sipili kwenda Kinamba. Ni kweli ama si kweli? Si tulijenga hiyo barabara tukamaliza katika awamu hiyo ingine? Pia tukaunganisha kutoka Sipili tukalete hapa Muhotetu, tukapeleka Karandi. Saa hii inakaribia, imefika, inaelekea Baringo, tunataka tuifikishe mpaka Marigat. Imekwama kidogo pale mbele, lakini imekwama kwa sababu contractor ametusumbua na tunabadilisha huyo contractor, tunaleta mwingine. Si kweli ama si kweli? Lakini huyu karani amekuja tena akaniambia mumemtuma ati barabara itoke Kinamba iende Mwenje iende mpaka Matweku. Ni nyinyi mlimtuma ama ni kunipanga amekuja kunipanga? Nyinyi ndio mlimtuma ati barabara itoke Kinamba iende Mwenje mpaka Matweku? Pia akaniambia ingine ati tena nitoe barabara pale Muhotetu nipeleke Kaiti nipeleke Kundarima, Kundarira, nitoe Kundarira nipeleke mpaka Njevi. Nyinyi mlimtuma ama kunipanga ananipanga huyu mtu? Nyinyi ndio mlimtuma? Bas, nataka mnisikize kwa makini. Hiyo barabara yenu mbili, hiyo ya kutoka pale Kinamba mpaka ifike Matweku kupitia pale Mwenje, hiyo barabara tayari tumetangaza, tumeweka kandarasi. Nimeambia wizara ya kwamba waanzishe hiyo barabara. Mimi nataka nirudi hapa baadaye mwaka huu nikuje ni inspect hiyo barabara ikiwa inajengwa. Vile vile ile ya kutoka Muhotetu Kaiti kwenda Kundarira mpaka kule Njevi, hiyo pia tuli advertise Januari, sasa inafanyiwa valuation. Tutahakikisha kwamba inajenga. Nitarudi hapa kuja kufanya inspection wakati inaendelea. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ya mwisho, mimi nimekuja hapa maneno ya stima, kwa sababu mlinieleza ya kwamba hamutaki kuishi kwa giza. Giza iko na matatizo mingi, shetani anashughulika ndani ya giza. Na ili shetani atoke, tuweke mwangaza. Ama mnasemaje watu wa tuweke mwangaza. Na leo mimi nimekuja kuanzisha hapa mpango mkubwa wa Laikipia County. Nimeketi chini na viongozi wenu wote, Bwana Wachira hapa, Mheshimiwa Kiunjuri pande ile, Mama Sara pande ile. Tumekubaliana ya kwamba tunawapatia milioni 720 ya kuunganisha stima kwa watu 4,000 wapya hapa Laikipia. Na nimeambia pia huyu waziri wangu Bwana Opiyo Wandayi yuko hapa, waziri wa mambo ya stima. Nimemwambia pia waongeze shilingi milioni 400 katika program hiyo ingine, tuongeze watu kutoka 4,000 mpaka watu 9,000 ambao watapatiwa stima. Na huyu Opiyo Wandayi na PS wake Bwana Alex Wachira tumekubaliana na wao, hii Laikipia haiwezi kuwachwa nyuma wakati tunapanga mambo ya stima katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndio mradi tumekuja kuanzisha hapa leo. Leo tunaenda kwa kijiji ya Monyo hapa, tunaenda kuwaunganishia stima, na ile kijiji kingine inaitwa Kiambogo. Hiyo kijiji pia tunaenda huko leo, tunaanza kupangia nyinyi mambo ya stima wakati tunasambaza ile ingine yote ya hapa Laikipia County. So ndugu zangu watu wa Laikipia, kazi zingine nyingi. Mkiona gazeti ya leo hapa Laikipia West, gazeti ya leo tumetangaza kandarasi ya kuwajengea soko hapa Sipili ya milioni 50. Pale Kinamba vile vile katika gazeti ya leo tumewatangazia soko ya milioni 50 pale Kinamba. Pale Rumuruti vile vile tunawajengea soko Rumuruti ya milioni 350. Hapa Nyahururu Town yenu ya Nyahururu saa hizi tunajenga nyumba 1,000 ya affordable housing. Hiyo kazi inaendelea nikiongea na nyinyi. Lakini vile vile tutawajengea soko ingine kubwa ya milioni 350 hapa Nyahururu. Tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki hapa Laikipia West ama Laikipia nzima ibaki nyuma, tusonge mbele kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Laikipia, tunaelewana? Unajua, mimi kwa miaka 2 nimekuwa nikipanga mambo, kwa sababu nilikuta uchumi iko na matatizo. Nikasema mbali ya kupanga mambo mengine nilainishe mambo ya uchumi. Sasa uchumi iko sambamba, iko chonjo. Sasa ile kazi imebaki ni mimi kuja kumalizia nyinyi mambo ya barabara, tumalize stima, niwajengee soko, niwajengee affordable housing, nisomeshe watoto wenu hapa na tuwapatie mambo ya matibabu, Kenya iweze kusonga mbele. Nyinyi watu wa Laikipia mnasema kazi iendelee ama mnataka tuletewe fitina ya upuzi? Nasema tuendelee na kazi. Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? Laikipia tumekubaliana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii